Na alipita mara mbili.
Hivyo, lakini moja mara mbili kumbe.
Hivi watu hawajui hicho kitu eh?
Eh?
Harmonize alipigwa chini mara mbili.
BSS.
Coco Beach sijui mwaka gani, afu ndo iliyofuata ndo hiyo watu wanaijua, ndo ilikuwa ya Uwanja wa Taifa. Lakini alishakujaga, lakini watu wanaizungumzia hiyo ya lakini alishakujaga mara mbili.
Master, sasa hivi nikupongeza pia, umekuwepo kwenye BSS kwa muda mrefu sana. Umekuwa mkibua wasanii pia, tofauti umekuwa ukiongezeka, mvuto pia unaongezeka, japokuwa hapa katikati mambo wali struggle, lakini nao vitu vimerudi vizuri sana. Ni vitu gani ambavyo kwa wewe ambao kwa sababu umekuwa kule kwa muda mrefu ambavyo vimefanya BSS iendelea kupendwa na watu zaidi miaka na miaka, lakini still ule mvuto uko vile vile?
Ni platform ambayo unajua kuna vijana wengi wana vipaji afu watu waoni. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa wale ambao wana roho ngumu wana kipaji lakini wana roho ya kupambana kwenye mashindano, wanajua ni sehemu ambayo nitaenda kuonekana. Kwa sababu kumbuka BSS sio record label. Sisi kazi yetu ni kusema jamani, huyu hapa alikuwepo Kigoma, huyu alikuwepo Mwanza. Umeelewa? Vipaji hivi hapa. Sasa kuna watu kwenye industry ndo wanatakiwa kusema huyu hatuwezi kufanya naye kazi huyu. Ndo Ulaya wanavyofanya, ambayo hapa hawafanyi. Kazi yao kuangalia tu hivi, huyo mkali.
Noma.
Huyu noma, noma sana huyu.
Anajua kweli.
Alafu hamna mtu. Umeelewa? Mimi ningekuwa bado nina record label, platform kama hizi za kutafuta vipaji, kwa sababu siku hizi ziko nyingi zimejitokeza. Mimi ningekuwa nazitolea macho hivi, kwa sababu zinakupunguzia gharama na muda wa kwenda kusaka vipaji Tanzania nzima. Mimi na P-Funk zamani ilikuwa tunapata kazi kweli, kwa sababu lazima tuvitafute sisi wenyewe.
Talent.
Unazunguka kwenye mashoo ya shule, umeelewa? Ukienda mikoani unaanza kuuliza jamani kuna wasanii gani? Yani ilikuwa ni shughuli.
Tuwasikilize.
Lakini leo hii mtu anazunguka anakuonyesha kabisa kwenye TV na unaweza kwenda kuwachukua bure, lakini hamna mtu anawachukua. Ndio maana watu wengi wanasema sasa hawa wanaishiaga wapi? Wanaishia kwa sababu wale ambao wanatakiwa kuwachukua na kufanya nao biashara hawachukui.
Sasa.
Umeelewa? Bado huo utamaduni, sijui ni kwamba utamaduni haujazoea, lakini wakati show inaendelea watu wanawasifia kabisa. Unajua hata hao ambao wana record label ambao ni ma managers wanawasifia. Umeelewa? Lakini kitu ambacho nimekuja kugundua, Salama siku moja aliniambia unajua nini je, tuendelee kufanya BSS. Hivi vipaji vyote with time vitakuja kuwa vingi, vitaanza kuingia kwenye industry taratibu. Guess what?
Sio
Walter Chilambo anafanya vibaya kwenye gospel.
noma. Noma.
Aya, Fina, umenielewa?
Wa moto.
Kayumba si anaishi kwa kutegemea nani mziki wa
Na tena apigi show za data tunaenda mpaka mkoani.
umenielewa? Nataka kuanza kuwakumbuka. Yani ndio maana yani Salama nikaja kuanza kumuelewa, akasema sisi tufanye
Kina Hamisi pia, kina Hamisi pia tuone kila siku mjini wana trend wao.
na wengine wengi
Kina Peter Msechu hao.
umeelewa, wote wamepita pale. Kwa hiyo wameshaanza kuonekana wale ambao walipitia huku, lakini hivyo hivyo walirudi chini kwenye industry, alafu lakini taratibu wanaanza kupanda. Kwa hiyo mimi ndio maana siku hizi inanipa moyo kwamba hata kama hawataki kuwachukua, acha tuwape hawa vijana nafasi ya kujulika. Leo hii Hamisi mpaka anajiita Hamisi BSS, ana uwezo wa kwenda kwenye media yote, mtu utamsikiliza kwa sababu ya ile equity ambaye title alipata kutoka BSS.
Yeah, for sure. Title.
Kwa hiyo mimi sifanyi BSS ili apatikane Alikiba mwingine, Diamond mwingine, Harmonize mwingine, Nandy mwingine au Zuchu mwingine. Hapana, ni ili yule ambaye leo hii yuko mikoani au ni mtu wa hadhi fulani hivi, lakini ana kipaji hamna mtu amekiona, apate nafasi ya jina lake, yeye kipaji chake kuonekana na yeye kutengeneza ka equity. Ili ukishapata hivyo vitu unaenda kuvifanyia kazi. Hivyo wewe kweli unafika top 10, top 20 ya BSS. Ukienda hata kwenye studio hivyo watu wanasema kumbe wewe ndo yule nani eh? Tumekuona unajitahidi, yani lakini wanakufaa kuliko unaenda bwana mimi ni Juma Joakim.
Wanakufahamu tayari.
Nani? Umeelewa? Yani watu wanakukaushia.
Watu wanakuwa wakali yani.
Umeelewa? Ile tu watu wakipata kukujua, kama ni mlango angalau unaweza kuweka mguu hivi mlango haufungwi moja kwa moja. Lakini sasa ni lazima ufight baada ya hapo. Sasa wale ambao ni wavivu wanafikiri kwamba nikishafanya BSS mambo ni mtelezo, wanajidanganya.
Watu wanajisahau.
Wanajisahau. Umeelewa? Peter Msechu acha kushinda. Lakini kujulikana tu vile, akaenda huko akaenda mpaka Kenya. Kenya wakasema ndio huyu hapa. Sijui nini, Tusker Project Fame akafight huko. Yani ile kujulikana akaenda sasa kuitumia Mambo yake yaende. Umenielewa?
Na hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikiona sana. Washinda wamekuwa watu sana ambao wana nani sana kuliko ambao wanashindwa. Kwa mfano watu ambao wamepita mle kwenye watu wanatumia, kwa mfano kina Harmonize pia alipita kwenye ile shindano, lakini bado tukaja tukaona wanaenda hivyo.
Nimekuelewa?
Lakini moja mara mbili kumbe.
Na alipita mara mbili. Hivi watu hawajui hicho kitu eh? Harmonize alipigwa chini mara mbili.
BSS.
Coco Beach sijui mwaka gani, afu ndo iliyofuata ndo hiyo watu wanaijua, ndo ilikuwa ya Uwanja wa Taifa. Lakini alishakujaga, lakini watu wanaizungumzia hiyo lakini alishakujaga mara mbili.
Watu wakasaka. Hivi kwa nini watu wamekuwa wanajaribu kuangalia ule upande wa negative side kwamba bwana, unajua watu wanabebwa, sio wanafanyaje, lakini hatuchukui ile kwamba nilipita BSS ndio maana watu wakanifahamu. Kwa nini hiyo Tanzania imekuwepo sana? Sasa hata kwenye record label wasanii wanavyotolewa na nini ile wanakuja wamekunja hivi mikono. Mtu akishakuja kutolewa na nini ndo mtu ana rise ana makwapa hayo na nini. Kwa nini industry imekuwa ni hivi? Hii iko duniani kote ama ni Tanzania tu?
Tanzania tu tuna hii na ndo kitu ambacho kinatufanya tusiendelee. Nimeshakaa nchi tofauti tofauti. Yaani hapa Tanzania ndo tuko hivyo. Inaitwa crab mentality. Unajua kaa wale ukiweka kwenye ndoo, mmoja akiwa anatoka hivi, utaona anavutwa.
Wanamvuta sana.
Yaani wanabaki wote, yani ukiwaweka hivi kwenye nani hawatoki, utawakuta yani wewe ondoka nenda zako masaa mawili, ukirudi utawakuta wote wako hapo. Yani mmoja akianza kutoboa hivi utaona
Watu wanamvuta.
wanamvuta hao wengine wanamvuta. Ndio hiyo ndo jinsi tunavyoishi sisi wa Tanzania. Hatupendi kabisa kuona mtu anatusua, na akianza kutusua tu tunaanza kumtafutia sababu.
Kizingiti.
Umeona? Kwa hiyo utashangaa msanii ni mpya underground, wanamsupport support support, akishaanza kuwa star wataanza kutafuta mtu mwingine yule wamshindanishe.
Kila
Unaelewa? Juzi kati hapa, yani wewe fikiria, naomba niongelee tu, tuseme kwenye ma DJ wanaanza kumfananisha Misso Misondo na DJ Ali B. Jamani, DJ Ali B umepotea, yani sasa hivi huyu jamaa anakufunika really?
mtu kaja na mwezi mmoja.
You know what I mean? Angalia maisha ya Ali B. Umeelewa? He's been doing it for a long time. Lakini unaona Watanzania walivyo, baada ya kusema kwamba ngoja na huyu tumsupport aende na huyu vile vile tuendelee kumsupport, wanataka kwamba wampandishe huyu wamshushe mwingine. Always iwe msanii, iwe DJ, iwe producer, ndo mindset yetu, ndo hiyo nilikuwa nakwambia, we have a crab mentality.
Juzi pia niliona hii pia kati D-Voice wakati anatambulishwa pia watu walikuwa wanalalamika sana kwamba promotion imekuwa ni kubwa sana kuliko namna ambavyo msanii anasikika mtaani. Ni msanii ambaye ni kosa mtu kumpa push ya namna ile ambayo Wasafi walikuwa wanampa D-Voice.
Hamna, mbona Zuchu alivyotoka alipewa push? Si alipewa push? Na watu walisema, hivi mnamesahau? Watu walisema sana Zuchu alivyotoka, walisema sana mpaka Sallam akawa anasema jamani, huyu hapa tunampika, watu watakuwa sasa hivi show ni milioni 10, watu nani huyu? Watu wakawa wanambonda mbonda Zuchu. Hivi au watu unajua Watanzania wameshajisaulisha. Wamembonda sana Zuchu na wamembonda Diamond, wamembonda Salam, umeelewa? Now kwa sababu ndo hicho hicho kitu kinachotokea na D-Voice. Wao wenyewe na hakika wameshazoea, acha waongee, sisi tuendelee kufanya focus na biashara yetu.
Focus.
Baada ya mwaka wewe utaona tutafanya interview tena, Mwenyezi Mungu atujalie nani uzima. Utaona
Unamwona mbali D-Voice.
huu ni mwanzo jamani, huu ni mwanzo. Kila every time msanii mpya anakuja, watu wanasema na wanasema vibaya. Umeelewa? Sijawahi kuona nani amemtoa msanii kasoro Harmonize na alivyoanza na Harmonize. Lakini kila msanii akianza kumtoa wanaanza tu kubonda, kubonda. Walibonda hivi hivi na Zuchu na watambonda hivi hivi, wataongea sana kwenye D-Voice. Lakini I tell you after one year is when utaelewa hii marketing nani strategy inaenda wapi.
Tazungumza vitu vingine.
Hey, because the boy is talented.
Oh.
Hey.
Sawa sawa.